Salamu mfalme wetu.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa hapo kwenye mwembe. Tulikuwa tunafanya mazungumzo.
Kwa hiyo mnajiamlia tu kuondoka na kwenda kufanya mazungumzo. Nikiwa nimelala mnaondoka tena, mnakwenda kutembea mnavyotaka.
Hapana.
Ay. Sasa mimi nadhani tunapandana kichwani. Sasa kwa kitendo mlichokifanya, adhabu kali itakuwa juu yenu.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu.
Walinzi,
Ndiyo mtawala wangu.
naomba hawa
Kasisiko, huu sio muda wa kufanya hayo mambo. Ni muda wa kuangalia majukumu yaliyoko mbele yetu. Zingatia kwanza hayo majukumu yaliyoko mbele yetu. Baada ya hapo, utafanya hayo ambayo unaiona ni sahihi kwako. Na ikiwa chafu, tunatupa.
tunatupa,
Ikiwa tamu, tunakula.
huwa tunakula.
Mambo yote yameshakuwa sawa sasa. Hivi ninavyokuambia, mambo ni moto balaa huko. Ndiyo, mipango yetu yote imekamilika.
Sasa ni wakati wangu. Naona mambo yanaenda kuwa mazuri upande wangu.
Mama,
Nimekuja kwa jambo moja tu.
ni jambo gani hilo tena mama? Mama, nimetoka kwa mwenye mkuu na mama mdogo. Ameniambia nafsi yako bado inaishi. Kwa nini usije tukawa tunaishi wote mama yangu?
Mimi naishi kama nafsi, na kurudi niishi na wewe haitowezekana. Ila nimekuja kwa jambo lile lile la kila siku. Siri ya sanduku ipo chini ya mchago wako. Fanya haraka, nenda kachukue siri ya sanduku na ukimbie kijiji cha mbali sana. Fanya haraka.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu.
Shemeji, unaweza kuniambia dada yangu kimemkuta nini?
Yaani ulichokisikia bwana shemeji ndio hicho hicho. Bwana Kasisiko amembaka mke wangu mimi bwana wewe. Eh?
Shemeji, Unaweza kuniambia dada yangu yuko wapi kwa sasa?
Ninavyoongea na wewe hapa, mpaka leo hii ameondoka hapa, amekimbilia katika bonde la mto Msimbazi huko bwana wewe. Eh? Yaani hapa nataka niende kwa mjumbe nikatoe taarifa anipatie hata vijana watano wanne ili niweze kwenda nao akanisaidia kunitafutia mke wangu mimi bwana wewe. Si unanielewa?
Shemeji, nakutegemea sana. Nakuomba ufanye kila uliwezalo dada yangu aweze kurudi hapa kijijini.
Nalifahamu hilo shemeji. Na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kufanya hilo. Niweze kumtafuta mke wangu aweze kurudi hapa nyumbani. Alafu mimi mke wangu nijitahidi sana kumwelekeza, kumbembeleza. Sawa? Lakini ilishindikana bwana wewe. Pole sana mke wangu. Mimi mwenyewe hili swala linaniuma sana bwana wewe. Eh? Na wahenga wanasema kwamba usilolijua sawa na usiku wa giza. Si unanielewa? Mimi hichi kitendo kimeniuma sana. Yaani yule muamba anayefanya mambo haya, Mungu ndo anajua. Si unanielewa mke wangu?
Mimi siwezi kukubali kabisa. Siwezi. Kwa nini anaamua kunifanyia kitu kama hiki eh? Eti kwa sababu ya madaraka yake ndio atunyanyase kiasi hiki? Hapana. Kwa upande wangu mimi haliwezekani.
Naomba nisikilize mke wangu. Haya mambo yote anayofanya mbwa huyu, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mwenyezi Mungu ndo aliyetuumba sisi viumbe wake. Haya tunayapitia duniani sasa hizi, yeye ndo anakuja kulipiza kisasi mke wangu. Wewe usiwaze, tulia tuli. Mimi mwenyewe nimeumia sana bwana wewe. Ah, mimi niuma kwa kweli, imeniuma sana. Natamani nilie.
Mimi siwezi kulifumbia macho. Nitafanya kila njia na lazima atalipia katika hili. Siwezi kukubali.
Mke wangu, naomba nisikilize, ukifanya hivyo unakosea. Eh? Yaani ukifanya hivyo mimi utanipoteza duniani na mimi nitakufa. Yule mama si unajua mchawi mchawi yule mbwa yule. Eh? Mimi naniuma, sio kama siumii mke wangu. Pole usilie. Pole sana. Mimi mwenyewe naumia.
Kwa hiyo na umekubali mimi nifanyiwe hivi, si ndio?
Sio kama napenda bana wewe. Na wala mimi sijapendezwa hiki kitendo ambacho amekifanya mbwa yule. Eh? Na niuma, muone hapa naumia unachoma. Ah. Pole sana. Pole mke wangu. Nakupenda sana. Alinigomea kata kata na hii yote imeondoka hapo kwa sababu ya aibu. Jambo hili ambalo amenifanya mbwa yule kumbakia mke wangu mimi bwana wewe. Eh? Mimi ni umma mbwa yule, kwani binadamu shida da.
Shemeji, mimi nakuelewa sana. Nakuelewa sana. Ila jua sina tumaini lingine zaidi yako. Naomba ufanye kila uliwezalo dadangu aweze kurudi hapa kijijini.
Haina shida, ile limeisha. Nitafanya hivyo mke, usijali shemeji. Mke wangu atarudi hapa hapa kwenye himaya hii.
Nilimpenda sana mke wangu, lakini zaidi nilimpenda sana mtoto wangu ambaye nilitegemea baadaye yeye ndio awe mrithi wa ufalme wetu.
Unafurahi mwenyewe.
Najisikia raha sana ninavyomsikia mwanangu anavyocheza. Alafu huyu mtoto kama ananijua, kila ninapomgusa ndo anazidisha utundu, kama ananifinya.
Yeah, ni kweli lazima ukujue wewe si ndo babake.
Ndio.
Natamani sana siku ifike mwanangu aje katika dunia. Nitampenda sana. Kama atakuwa wa kike, nitampa jina la mama yangu, ataitwa Furaha. Na kama atakuwa wa kiume, basi atalisi jina la babu yake, namaanisha marehemu Mzee Kizito.
Kizito?
Ndiyo,
Kwa nini Kizito?
kwa sababu Kizito ni mtawala na mimi baba yake ni mtawala. Kwa hiyo na yeye ni lazima amlisi babu yake kama mimi nilivyolisi jina la Champo kwa babu yangu.
Sio natamani mume wangu. Huyu tayari ameshakuwa mtawala.
Vipi?
Umefika sasa muda wa kwenda kufanya mazoezi. Si unajua hivi karibuni naenda kujifungua. Kwa mazoezi pia ni muhimu. Alafu pia itabidi tumtaarifu kabisa mkunga awe tayari, kwa sababu nipo karibu. Si unajua wanawake tunajua mida ikikaribia tunajua huu ndo muda.
Nalijua hilo. Na usijali kuhusu mkunga. Kila kitu kiko sawa na kila kitu nimeshakipanga. Labda nikwambie kitu kimoja, mke wangu. Huyu mtoto amekuzidi kidogo upendo, nitampenda zaidi ya kwako. Nakutania bwana. Imeniuma zaidi baada ya kugundua kwamba ndugu yangu wa damu ndio kahusika na kumuua mtoto wangu. Hii hali inaniumiza sana kiukweli.
Wacha koro kutanta mantetere. Champo, hauna haja ya kuzunguruka na kuzungumza yaliyopita, maana hakuna nisichokijua. Mimi ninachokitaka tu uniambie ni kipi kilichokuleta hapa kwangu. Basi.
Oho, vizuri sana. Kwako kimenileta kitu kimoja tu. Najua wewe ulikuwa ni mtabiri wa marehemu baba yetu na unajua vingi vilivyokuwa ndani ya sanduku. Sasa basi, nimekuja kukwambia kitu kimoja, ukae mbali kabisa na hilo sanduku, kutokana na mimi ndiyo mrithi halali wa sanduku hilo.
Haya, mwadiradira. Champo, wewe sio mrithi halali wa lile sanduku. Hata huyo ndugu yako Kasisiko sio mrithi wa hilo sanduku. Kinachotakiwa ni kuchukuliwa lile sanduku pamoja na vilivyomo ndani ya hilo sanduku, kuchomwa hadharani, huku wanaimaya wote wakishuhudia kwa mboni zao za macho.
Sara, bas! Unachokitaka hakiwezekani. Sikuja kufuata ushauri kwako, nimekuja kukupa amri. Nimesema hivi, kaa mbali na sanduku, na endapo utakuwa mkaidi au wanahimaya wako na wasema wewe ndio watakaoshuhudia wakati nakata kichwa chako kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Puuzi.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu, ah sanduku langu, oh sanduku langu.
Ay, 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 ay. Ah! Hatuwezi kuzuiliwa kufanya kile kilichotuleta. Walinzi,
Ndio mtawala.
Vunjeni na tuingie kufanya kilichotuleta.
Acha.
Muda huu sio kufanya hayo yote, ni jambo baya sana. Kama utafosi, walinzi wako watapata matatizo.
Sababu gani ifanye tushindwe kufanya kile kilichotuleta hapa? Vunjeni!
Kasisiko, lazima uelewe, tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kuna sababu kubwa sana mimi kukwambia hivyo.
Sababu ipi inafanya tusifanye kile kilichotuleta?
Tatizo ambalo linalosababishwa hapa, anayesababisha kuwa hivi ni Bibi Nivanga.
Bibi Nivanga anawezaje kuzuia kufanya hichi tunachokifanya ili hali kafariki dunia, hayuko hai?
Turudi nyumbani, utajua kidogo kidogo.
Bwana wewe, mimi usinitilie tilie mikwala. Yaani kila sehemu ukiona na mimi una oya mi oya. Mi sio mtu wa kuwekwa mikwala kila mara,
Yaani wewe jibu sikulipi. Mimi nataka jibu moja tu kwamba sikulipi, afu niambie fanya unalofanya. Nijibu hivyo tu.
Yaani nimevaa hivi unionekana komando kipenzi, umenielewa? Mi sikulipi mwanangu, mi baridi barafu ujue mwanangu wewe.
Sasa hilo ndo nililokuwa nalitaka. Yaani kote wewe ulikuwa unajizungusha tu. Tulikuwa tunapotezeana muda, tulikuwa tunachoreshana tu, kukutana mitaani, kupigizana kelele, kumbe uwezekano wa kulipana haupo.
Hakupo mwanangu, mi downtown kitambo utaniambia nini?
Sikwambii kitu baba.
Oya we, mi mwanangu ile oi oi chimba kidevu unakaa mwanangu wewe.
We muuni wewe.
Mi Chidi Benz.
Yaani we DID kabisa.
Mi mnyama.
We mnyama kabisa.
Mi mnyama.
Yaani we umemaliza, we mnyama.
Poa.
Sawa. Safi sana. Hii ndio shari ambayo nilikuwa namuomba Mungu anijibu siku moja huyu kijana kwamba pesa yangu hatonipa, alafu Mungu nikuachie wewe. Mimi nimekuacha hiyo, nimekuachia wewe.
We mi got face mwanangu, we baridi au kama mwanangu we chafua na mimi nakichafua. Mwanangu ningemchezesha za tani mwanangu, mimi mwenyewe ujue nacheza vitasa ujue ukamu mwanangu yani
Sanduku la sanduku la sanduku la